Anyway, mambo yanazidi kuwa mengi sana bwana, na nafahamu leo ni siku nyingine ambapo imebaki siku moja hivi sasa kuelekea ufungaji wa lile dirisha dogo la usajili hapa nchini Tanzania. Na toka mwezi wa 12 mwaka jana, Fei Toto ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakiviteka vichwa vya habari hapa nchini Tanzania. Feisal Salum Fei Toto sote tunafahamu sakata lake, sihitaji kukukumbusha hapa, sote tunafahamu. Na nikinukuu TFF ni kwamba wao walisema ni Feisal ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Hapa nimeinukuu TFF ama kamati hadhi na sheria za wachezaji. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa vichwa vimeendelea kugongwa vya habari na ni mara baada ya Fei Toto bwana kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram amemposti Simba bana. Sasa tufahamu imekuwaje bana, na tunafahamu sote Simba ni mnyama ambaye ana ni Simba. Simba ni mnyama, yes, hivyo hivyo. Lakini Simba Sports Club nafahamu inatumia jina la Simba. Klabu ya Simba inatumia jina la Simba. Na tunaweza kusema ni ishara gani? Pengine anaelekea kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kuelekea dirisha hili la usajili kuweza kufungwa. Unafahamu pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa na Azam FC. Lakini kitendo cha kumposti Simba, je, ni tafsiri ya kwamba anaelekea kwa wekundu wa Msimbazi Simba? Sisi tusubiri na kuona, kwa sababu kwa mujibu wa TFF ni bado ni mchezaji wa Young Africans. Sasa tufahamu Fei Toto yeye amedhamiria nini, lakini pia kwenye Insta story aliweza kuposti nyimbo ya huyu hapa huyu ya Mbosso. Yes, tupe mtazamo kwa kile ambacho umekifikiria kuhusiana na Fei Toto kuweza kumposti Simba. Endelea kutazama video zetu, tutazidi kukupa update za kimichezo. Mimi ni Hosea, twende sote sako kwa bako.